Halo, habari za asubuhi, mambo vipi? Mpo sawa? Asanteni kwa kusubscribe, asanteni kwa kushare, kucomment, kulike. Wewe uliza swali nitakujibu. Kila utakachouliza nitakujibu. Huwa najibu comments jamani. Ninakushukuruni sana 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 kwa ajili ya ninyi kuendelea kuview video zetu. Asante sana kutoka Kigali, Rwanda. Asante sana kutoka Kigali, Rwanda. Asante sana kutoka Dodoma, Mwanza, Arusha, Dodoma, Dar es Salaam, Ruvuma, Mtwara, Lindi. Hey, yaani watu wazuri sana nyewe, nawapenda sana. Mbarikiwe na Mungu na Mungu awakumbuke. Jamani, poleni sana kwa kuwa soko limeshuka sana kiasi kwamba imefikia watu wamekata tamaa, lakini nataka nikuambie kitu hapa. Hakuna kukata tamaa. Mimi pia nilikata tamaa. Kama mnakumbuka video zangu za mwisho wakati nauza wale kuku kwa mara ya mwisho, nikasema soko limepungua sana na huku kwetu viwanda vimefungwa kwa ajili ya msimu. Nilisema sitaingiza tena vifaranga mpaka mwezi wa 5 mwishoni. Lakini nilikaa siku mbili tu nikajiuliza maswali mengi sana. Hiyo mwezi wa 5 mwishoni nitakapoanza au vifaranga nitawanunua na kuanza kuwauza, si lazima wachukue muda kukuzwa, wakue ndo wauzwe. Huu muda wote katikati hapa nikijikongoja nikachukua vifaranga, si ndo muda pekee ambao nitakuwa ninawalea na mwezi wa 5 mwishoni nianze kuuza? Hapana. Nilijikuta moyo tu unaniuma, hata kama bei imeshuka kwa aje, mimi nitabaki na msimamo wangu, nitauza kuku mmoja shilingi 10,000 kwa sababu chakula saizi kinaenda karibu laki 88, 86, 84 mfuko. Nauzaje mimi? Nauzaje mimi kuku shilingi 9,000, 8,000? Nikasema mimi nitabaki na msimamo wangu. Kwa hiyo hapa safari hii ninaendelea, lakini mimi sitauza bei ya chini ya 10,000 kwa sababu najua watahangaika huko, wataenda kwenye 8,000, kwenye ni mwisho wa siku wakiisha watakuja kwangu. Bei yangu itabaki constant 10,000 na sitapoteza mtaji na wala faida sitaikosa kabisa. Kwa hivi ndio hapa kukuambia kwamba hakuna kukata tamaa. Jipange vizuri, anza upya. Saizi kuna kuchwa, mvua zinaisha, tunaenda kiangazi. Pata muda wa kulea hivyo vifaranga. Kiangazi kitakapokamilika tayari kuku wako wamekua na unawauza. Hakuna kukata tamaa. Ngoja nikuchekeshe kitu. Vile wewe umekata tamaa, ni wengi wamekata tamaa. Wengine wameacha kabisa. Sasa automatically siku ya mwisho wa siku mtakuta wote hamjafuga na wateja wanahaha. Wateja wanahangaika. Kwa hiyo sisi ambao tunabaki bado kujikongoja ndio tutapata soko, kwa sababu wengi wameacha kufuga, sio wewe peke yako. Kwa hiyo nakutia moyo tu, wewe anza kufuga kwa sababu wapo wengi wamekata tamaa na wameacha. Kwa hiyo wewe endelea ili kwamba uje upate hilo soko. Wateja watahangaika sana, mtakuja kuniambia. Wateja watahangaika sana kwa sababu waliokata tamaa ni wengi. Lakini Kadala, mimi nakushauri usiache kukata, usiache kufuga. Kama una mtaji, una nafasi, hebu agiza hata 100 tu kwanza, ili uchangamkie hiyo fursa. Wapo wengi wameacha kufuga huku kwetu. Nimegundua kule mjini, maana mimi niko kijijini. Kule mjini kuna wafugaji wanaagizaga kuku 1,000, 600, wote wameacha kufuga. Mimi nimefuga hawa wangu 100, nikibaki na hiyo 10,000 10,000, soko likiwepo napata 1,000,000, faida 450,000, 500,000. Unaniona hapo? Kwa hivi hapana kukata tamaa. We chunguza, chunguza wenzako, chunguza majirani. Usikate tu tamaa ukakaa hapo ukasema bwana basi basi. Hapana, hapana. Don't give up, don't give up. Hamna kukata tamaa. Ni kusonga mbele. Ngoja nikwambie kitu sasa. Kuna siku nitawaletea hili somo la nikumegee tu kidogo. Ipo hivi, kwenye haya maisha tumegawanyika sana. Yaani Mungu ametugawa sana. Mungu ametugawa, ametugawa. Kila mmoja ana namna ya kupata baraka zake. Baraka sio zinakuja bure. Baraka wewe ndio unazitafuta. Namna ya kuzipata hizo baraka, kila mtu ana namna yake. Ukisoma Biblia utagundua wale watu, kila mtu alipata baraka kwa namna yake. Ibrahimu alipata baraka kwa namna fulani hivi, mimi naitaga namna ya ulaini. Alipata kiulaini utajiri wake. Loti naye alipata kiulaini utajiri wake, kwa sababu Ibrahimu alipewa eneo, akafika pale Kata Luti, we chagua unakotaka. Luti akaenda huku, Ibrahimu akaenda huku. Unafikiri Ibrahimu alikuwa ni mdogo? Ibrahimu alikuwa tajiri wa kupindukia. Unanisikia hapo? Hizo zilikuwa baraka zake Mungu ambazo aliamua kumkirimia. Lakini wewe angalia baraka za Yakobo. Baraka za Yakobo zilikuwa ni za kung'ang'ana. Sasa Esau alijiziuka. Esau alijiziuka, alifikiri kwa yeye kuwa firstborn kila kitu kitamjia kwake kama yeye alivyokuja kama firstborn. Hakuna. Baraka za Yakobo zilikuwa ni za kung'ang'ania. Zilikuwa ni za kung'ang'ania. Wapo watu kama hao, mimi ni mmoja wao. Mimi baraka zangu ni za kung'ang'ania. Mimi nisipong'ang'ana kitu nakwambia sipati. Sipati. That's why unaniona hivi nilivyo. Me, I'm very struggled woman, very struggled woman. Usinione hivi hata kidogo. Ni sina tu pesa. Sina tu pesa. Lakini nataka nikwambie, mimi kila kitu unachokiona hapo kwangu nina struggle. Yaani nina struggle. Nikiamua kusimama na Mungu nasimama naye kweli kweli, namwambia hapana, hapana, mbona jana ulifanya, kwa nini hapa hufanyi? Hapana. Nikiamua kumkomalia mtu ana kitu changu hataki kunipa, mimi nakwambia nitakomaa na huyo mtu, atatoa hicho kitu, atatoa hicho kitu. Kumbuka Yakobo alipokutana na malaika alimwambiaje? Yakobo akamshika yule mwanamke pambaja, akamwambia kwa kuwa tumekutana mimi na wewe ni vizuri sana, bila shaka huu ni mpango wa Mungu. Sasa nikwambie tu kitu hapa, sikuachi mpaka umenibariki, sitakuacha mguu, sitakuacha pambaja mpaka umenibariki. Unafikiri Yakobo alifanya nini? Alimshika mguu pambaja, alipambana naye usiku. Ukumbuke anang'ang'ana kutoka hivi, anasema wala hapa utoki, yaani huwezi kutoka bila kunibariki. Nani anaweza akaiona chance kama hiyo afu akaiachia? Mimi siwezi kukuacha Bwana, niache niende, kumekucha sasa, niache. Naambia hakuna kitu mpaka umenibariki. Unanisoma hapo? Unanisoma vizuri? Alimshikilia mpaka akamwambia okay, basi ngoja nikubariki. Ehe, nibariki. Akamwambia sasa wewe hautaitwa tena Yakobo, utaitwa Israeli. Unaelewa maana ya Israeli wewe? Unaelewa maana ya Israeli? Kasome vizuri Biblia. Yakobo alikuwa tajiri usivyofikiria. Yakobo alikuwa tajiri usivyofikiria. Wapo wengi kwenye Biblia. Ukisoma Biblia wapo wengi ambao baraka zao ni za kung'ang'ania, na walipong'ang'ana walizipata. Unamkumbuka Eliya? Eliya nabii mkuu, lakini unamkumbuka Elisha aliyekuwa msaidizi wake. Kule alimwambiaje? Gehazi akamwambia kwamba Bwana, ninang'ang'ana na wewe mpaka pale utakapotoka, at least uniachie haya mafuta. Akamwambia kweli, ndio, utakapoondoka usiniache, uniachie walau haya mafuta. Nataka nikwambie Elisha kila anapoenda Eliya yuko naye, kila anapoenda Eliya yuko naye, kila anapoenda Eliya yuko naye. Akienda chooni yuko nyuma, akienda huku yuko nyuma. Unafanya mchezo. Lakini alipokuwa anaondoka Eliya, kwa sababu Eliya aliona nia ya Gehazi, Elisha hakumuona Eliya wakati anaondoka, lakini aliachiwa vazi lile la Eliya. Mnanisoma? Kwa sababu alishaona imani yake, alishaona nia yake, alishaona nini anataka. Huyu atafanya hii kazi. Akavua lile vazi akamwachia yeye huyo, akapaa zake. Unafahamu kwamba Eliya hakuzikwa? Unafahamu kwamba Eliya hamna aliyeshuhudia alikufa? Baraka zile zote, mafuta yote aliachiwa Elisha. Na uliona alichokuja kufanya Elisha? Alifanya makubwa kuliko Eliya ambaye alimwachia hayo mafuta. Kwa hiyo ndugu yangu, hamna kukata tamaa. Hamna kukata tamaa katika haya maisha, hamna kukata tamaa. Unapokata tamaa, shetani anasema yes, nimemuweza, nimegusa pazuri, nimepata hapa. Hata majirani zako, unajua shetani anakaa hata kwenye mioyo ya watu. Majirani zako ambao walikuwa wanakuonea wivu nao wanashangilia, yes, yes, hapa tumempata, hapa tumemweza. My friend, hakuna kukata tamaa, ni kufuga, ni kuendelea. Kama unajua sosi ya uchumi wako iko hapo, hakuna kukata tamaa, ni kuendelea. Ni lazima tufuge. Kuna wakati soko linakuwa hai, kuna wakati soko linakuwa chini. Hiyo ni kawaida ya biashara. We usihangaike, usikate tamaa. Yes, leo nimekuja asubuhi hapa, niliwahi kusema leo ni siku ya chanjo. Kwa hiyo nimekuja asubuhi hapa, nimekuta chakula wamemaliza. Nilisema kuku hawa kila wanapokuwa wanakula zaidi. Leo hamna chakula tumekikuta hapa. Wamemaliza kwenye basins, wamemaliza kwenye madishi, wamemaliza kila mahali.
Na maji wamemaliza yote, ndio maana unaona hata vyombo vyao viko humu, hatuna shida navyo. Tunakwenda kuwanyang'anya leo hivyo vyombo. Tunaenda kuosha haya mabeseni, tunaenda kuosha vyombo vya maji, lakini hapa hatutawapa chakula. Tuko tayari kule tunaandaa room, kwa sababu hapa tayari pameshachafuka sana. Unaweza ukaona rafiki yangu, mtazamaji wangu, unaona hii ngumu kabisa hii, yaani mbolea imeshika kabisa, unaiona hii, unaona eh? Kwa hiyo tayari si afya kwao, pabichi, pameloa mikojo, pameloa vinyesi. Kwa hiyo tunatoa hapa, tunapotoa hapa tunaenda kuwatandikia kule. Kwa hiyo leo watapata chakula saa 3 au saa 4, na hivyo wanalia tayari njaa, kwa sababu chakula wamemaliza usiku kwa usiku. Sasa tunatoa mabeseni yetu tunaenda kuosha, tunatoa vyombo vyetu vya maji tunaenda kuosha, ili kwamba muda tukiosha mabeseni tunaenda kuwawekea chakula kule, tunawahamishia kule, watakula maji watapata saa 5. Kwanza wale chakula washikwe na kiu ipasavyo, yani ile vivid. Then baada ya hapo ndio tutawapa maji. Mimi nawapenda sana, ni rafiki yenu Madam Rose. Sina mengi zaidi, na kutia tu moyo, hakuna kukata tamaa. Majaribu huwa yapo katika ya maisha, na majaribu ndio yanayotupeleka hatua nyingine. Kwa hiyo tusonge mbele, tusonge mbele. Wewe tusonge mbele wewe. Nikikupa ushuhuda wangu mimi wewe wala utaamini wewe. Tusonge mbele, hilo dogo sana. Hebu usimama tuende zetu mbele. Nawapenda sana, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike.